Na pia Rais Uhuru Kenyatta alionya Wakenya dhidi ya kutoa taarifa ambazo si za kweli na za uongo. Na basi kuamkia leo kuna duka moja la dawa ambalo lilianza kutangaza na kusema kwamba linaweza kupima virusi vya Corona na hata kutoa matibabu yake. Na hivyo basi kwa sasa kuna msako katika duka hilo. Mwanahabari wetu Seth Olale yuko hapo. Seth, kama unanipata, uwanjani wako sasa.
Naam, asante sana Jane Ngweri. Tuko hapa katika jumba la Yaya Centre na katika kifaa cha matibabu cha Avan ambapo kuna operesheni maalum ambayo inatekelezwa na mamlaka inayosimamia masuala ya afya nchini. Kulingana nao, wanasema kwamba kifaa hiki kilitangaza rasmi kwamba kina vifaa vya kupima virusi vya Corona na kuweka hadi ama kile ambacho almaarufu till number, na kuwataka wanunuzi waweze kutumia till number hiyo ili kutuma pesa, na kwamba wana takriban vifaa 400 hivi vya kupima virusi vya Corona. Na kulingana na mamlaka ya masuala ya afya nchini ni kwamba hiyo ni uongo, na kwamba kifaa hiki ambacho kinaitwa Avan na ni ambacho ni kifaa cha matibabu hakina uwezo wa kupima Wakenya ama watu ama mtu yoyote ambaye ana virusi vya Corona, na hiyo imesababisha mamlaka hiyo kuweza kuja hapa na maafisa wa polisi na kuweza tu kuwahoji madaktari na ni kwa nini walisambaza taarifa hiyo. Lakini hata kwa mengi zaidi ninaye hapa Daktari Yumbya wa mamlaka inayosimamia masuala ya afya nchini. Nitakushikia mikrofoni, hebu tueleze tu, mmeweza kufika hapa takriban saa moja iliyopita na hivi sasa operesheni maalum inaendelea. Ni nini hasa mnatafuta mahali hapa?
Kwa kusema kweli tulipata habari kwa mtandao kwamba facility hii ilitangaza kwamba wako na vifaa ambavyo vinatumika kuchunguza ugonjwa wa coronavirus. Tulituma team, advanced team ikafika hapa saa 1 asubuhi kabla wenyeji hawajafungua, na tumefika hapa mwendo wa saa 4 ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatangazwa ni ya ukweli ama ni ya uongo. Hii ni multi-agency operation. Tuko na wawakilishi wa Pharmacy and Poisons Board ambayo ndio iko na ruhusa ama iko na mamlaka ya kukubalia vifaa vya matibabu kuingia nchini na kuthibitisha. Tumekuwa pamoja na watu wa Laboratory Technologist Board ambao pia wanachunguza zile reagents ambazo zinatumika katika upimaji wa matibabu ama wa magonjwa. Ya kushangaza ni kwamba kliniki hii tumeipatia leseni kama kliniki ya kutibu ngozi, dermatological clinic, and therefore the doctor running this facility yeye ni dermatologist. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo lilitufanya tufike kwa haraka. Na la pili ni kwamba wametangaza kwamba tayari wameuza units karibu 600. Tungalipenda kujua ziliuziwa akina nani na ziliuzwa na njia gani.
Vya kupima Corona, virusi vya Corona.
Vya Corona. Na jambo lile lingine ni kwamba ni nani haswa ambaye aliwapatia ruhusa ya kuja kuziuza hapa, nani alizipima, nani alipeana leseni.
Hebu tuonyeshe tu watazamaji wetu taarifa hii ambayo iliweza kuchapishwa.
Unaona kwamba wamechapisha kwamba hii facility iko na hiyo, na ile lingine muhimu ni kwamba wanasema kwamba self test for early diagnostic and awareness and medical attention if infected. Hiyo ni kumaanisha kwamba wanasingizia kwamba wako na uwezo wa kutibu. Na ya pili ni kwamba wanasema only 400 zimebaki kutokana na units 1000 ambazo walikuwa nazo kwa stock, na wamepeana till number ambao wananchi wanapaswa kulipa pesa. Hivyo basi tumekuja wote na tumeingia ndani, tunachunguza, na kufikia sasa bado hatujapata kifaa chochote. Nimemuhoji daktari mwenyewe mumiliki wa kliniki hii na amesema kwamba hayumo karibu. Nimempa muda wa masaa 2 ajiwasilishe kwa bodi yetu ili tuweze kuhojiana naye, lakini mwenye aliweka kwa mtandao hako hapa Na tunaenda na yeye pia aweze kutupatia ripoti kamilifu.
Na tuliweza kusikia hapo awali akikuambia kwamba walikuwa wameagiza kwamba vifaa hivyo havikuwa vimefika, bali tu walikuwa wameagiza. Lakini kinachoshangaza ni kwamba kama walikuwa wameagiza na vifaa hivyo havijafika hapa, kwa nini wamesema kwamba wameuza tayari vifaa 400 vya kupima virusi vya Corona?
Basi hicho ndicho kizungumkuti, kwa sababu ni vizuri yeye mwenyewe afike atueleze hivyo kwa maandishi jinsi ambavyo matangazo aliyatoa. Yeye mwenyewe ndiye ametualika hapa, kwa sababu matangazo yanatuelekeza kwamba tayari wameuza. Hivyo basi tumefika, tumechunguza, bado hatujapata chochote, na tungali tunaelekea kwa board ili tuweze kumngojea hakuje atupatie habari zaidi.
Hebu tuelezee, mkuelezee tu Wakenya kwa jumla, ni vifaa vipi hasa ambavyo vina uwezo vya kupima virusi vya Corona na vinasimamiwa na nani?
Kwa sasa serikali kuu imeelekeza mambo yote kwa KEMRI, Kenya Medical Research Institute. Hapo tu ndipo serikali imekubalia kwamba virusi vya coronavirus zinaweza kufanyiwa uchunguzi. Hivyo basi yeyote yule ambaye anasingizia kwamba anafanya hayo ni lazima apate idhini kutoka kwa Wizara ya Afya, na bado Wizara ya Afya haijatoa mwelekeo wa kuelekeza wananchi mahali pengine popote pale.
Kwa hivyo hatua ambayo mnachukua hivi sasa ni kwamba mmesema kwamba mtamchukua mmoja wa maafisa wa kliniki hii aende aandikishe habari mkimsubiri daktari, lakini kliniki hii mtaifunga
Nimefunga. Hii kliniki tunafunga. Nimeagiza ifungwe na wote waende nyumbani, na tuende na huyu ambaye ni administrator na yule mwingine ambaye aliweka matangazo kwa mtandao, tukimsubiri daktari mwenyewe.
Asante sana. Ni operesheni maalum ambayo imekuwa ikifanyika hivi takriban saa moja sasa tangu maafisa wakuu kutoka mamlaka ya tume ambayo inasimamia masuala ya afya nchini kuweza kufika hapa katika kliniki hiki cha Avan na kufanya operesheni maalum kupitia taarifa ambayo kliniki hii iliweza kutangaza kwamba ina vifaa vya kupima virusi vya Corona, na hivi sasa wameweza kubakisha tu vifaa 400 kati ya 1000 ambavyo walikuwa navyo. Na kwa hivyo kulingana na maafisa ambao wako hapa, vile vile maafisa wa usalama wameweza kufika hapa, kliniki hiki kwa sasa kitafungwa rasmi, na cha muhimu ni kwamba Jane na Swale, Wakenya wasidanganyike, ni mamlaka ya KEMRI peke yake ambayo ina uwezo wa kupima virusi vya Corona, na kama unavyofahamu kwamba KEMRI inasimamiwa na serikali.